Video hii ni ndefu kuliko video zangu nyingi, kwa sababu mafundisho ni muhimu. Ninataka uelewe vizuri. Ninachosema kitashtua watu wengi. Unaweza kufikiria sina imani kwa Mungu, lakini lazima nikwambie Yesu alisema nini juu ya miujiza. Hatuelewi Biblia kwa kutisoma kwa uangalifu. Nataka kukuonyesha ukweli juu ya kile Yesu alisema kweli, lakini lazima tuache kusoma Biblia kwa ubinafsi. Sikiza Petro akihubiri siku ya Pentekosti. Ni kutoka kitabu cha Matendo. Hivi ndivyo Nabii Yoeli alivyotabiri. Mungu aliahidi kutoa Roho wake kwa kila mtu. Watoto watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, watumwa watapokea Roho wangu, nao pia watatabiri. Nitaonyesha ishara mbinguni na duniani, damu na moto na moshi. Je, hiyo inasikika kama Mungu alitoa Roho wake kwa watu hawa wote ili waweze kufanya miujiza? Inaonekana kama hiyo, sivyo? Lakini kwanza, nataka ufikirie. Fikiria juu ya watu hao wote. Unakumbuka wakifanya miujiza ngapi? Uponyaji wowote? Si rahisi kufikiria yoyote, sivyo? Ninafikiria uponyaji. Maelfu walizungumza kwa lugha, wengi walitabiri na kuhubiri. Ninafikiria miujiza ambayo hatuione leo. Kwenye 1 Wakorintho 12, Paulo alisema kwamba sio kila mtu anayeweza kufanya miujiza au kuponya watu. Kwenye Matendo 2:43 inasema mitume walifanya miujiza. Haisemi kwamba watu ambao hawakuwa mitume walifanya miujiza. Hakuna mtu aliyeamini kuwa kila mtu anaweza kufanya miujiza. Ni mitume tu ndio waliowafanya. Tunahitaji kuona hivyo. Sijaribu kubadilisha ukweli. Mimi nataka tuone vipande vya ukweli ambavyo hatutaki kuona. Ikiwa wote walifanya miujiza, tunaweza pia. Tunataka hiyo. Ndoto yetu ni kwamba Roho Mtakatifu ni juu ya miujiza. Roho Mtakatifu zaidi ni sawa na miujiza zaidi, lakini inaweza kuwa sio kweli. Je, uko wazi? Kwa hiyo, labda mitume walikuwa na Roho Mtakatifu zaidi, na ndiyo sababu walifanya miujiza. Kumbuka, walifanya miujiza. Sikiza kile Paulo, mtume mashuhuri, alisema katika 1 Wakorintho 2:4. Mahubiri yangu hayakuwa kwa maneno mazuri, bali kwa nguvu kutoka kwa Roho wa Mungu. Hiyo inasikika kama Paulo alifanya miujiza mingi, na watu walisikiza kwa sababu alifanya miujiza, lakini fanya na Paulo kile tulichofanya na wengine. Je, Unaweza kuorodhesha miujiza ngapi ya Paulo? Acha video na ufanye orodha. Ulipata ngapi? Paulo alifanya miujiza, lakini hatuyakumbuki. Nadhani alifanya miujiza kwa dharura na sio kwa onyesho. Kazi yake halisi ilikuwa kuhubiri. Nyoka ilimuuma mara moja na hakuumia. Wakati mwingine, mtu alianguka kutoka kwenye dirisha kubwa na akafa. Paulo alimwangukia na kumkumbatia na akarudi tena. Katika Matendo ya 13, Paulo alimfanya mtu kuwa kipofu. Kwenye Matendo 14, Paulo alimponya mtu aliyepooza. Katika Matendo 28, aliponya baba ya Publius, alimtoa pepo. Katika Matendo 16, kuna hadithi ya kushangaza katika Matendo ya 19. Wakristo walitoa leso za Paulo kwa watu wagonjwa, nao walipona. Sisi sio nani, vipi, au lini, lakini inaonekana watu waliponywa bila Paulo hata kuwa hapo. Ni sisi wote tunajua kuhusu Paulo na miujiza, na hata alichofanya, wengi wetu hatukumbuki. Hatuunganishe miujiza na Paulo. Na sasa kwa mitume wengine, je, tunaweza kufanya orodha ndefu ya miujiza yao? Acha video tena na ufanye orodha. Je, ulipata ile ya yule mtu mlemavu kwenye hekalu? Je, uliorodhesha wengine wowote? Inasema Stefano, Filipo na Barnaba walifanya miujiza, lakini hakuna zaidi. Petro humponya mtu na kumrudisha Tabitha. Mtetemeko wa ardhi unafungua gereza kwa Paulo na Sila, lakini hawakufanya hivyo wenyewe. Baada ya Pentekosti, Biblia inaelezea miujiza isiyopungua 10. Kitabu cha Matendo ni kimya sana juu ya miujiza. Walitokea, lakini hiyo ndiyo yote. Ninaona masomo mawili kutoka kwa hii. Moja, Mungu alifanya miujiza, hawakuacha baada ya Yesu kwenda mbinguni. Mbili, lazima afanye miujiza leo pia. Nimeona watatu au wanne kati yao. Sikufanya yao, lakini Mungu alifanya. Mungu alifanya miujiza, na anafanya, basi, na sasa. Lakini watu walikuwa kimya sana juu yao. Hawakutumiwa kuhubiri mahubiri. Ikiwa muujiza ulitokea au la sio muhimu. Wakristo walikuwa waaminifu wakiwa na miujiza au bila miujiza. Hii ni muhimu leo kwa sababu miujiza ya uongo inatabiriwa katika siku za mwisho. Mpinga Kristo na nabii wa uongo wanaweza kufanya miujiza. Wachawi wazuri wanaweza kuiga karibu muujiza wowote. Je, Mungu anataka tufanye miujiza?
Au kuna kitu bora? Wewe ndio tunataka miujiza, lakini tunasema kuwa Mungu anawataka. Waandishi wa Agano Jipya kama Peter, James na Yohana walikuwa walimu. Lakini hakuna hata mmoja wao anayefundisha juu ya miujiza. Miujiza ilitokea, lakini hakukuwa na onyesho na hakuna mafundisho juu yao. Hivi karibuni nitafundisha kile Yesu alisema juu ya miujiza. Lakini kwanza, picha kubwa zaidi. Watu wengi wananiandikia juu ya miujiza. Wengine wanasema hufanya miujiza, wengine wanasema watafanya miujiza. Kwa hivyo ninapaswa kuwasikiza. Lakini wanachosema huondoa nuru kwa Yesu na kuiweka juu yao. Kwa nini watu hufanya kama hivyo? Inatokea kwa kufikiria kuwa miujiza itaunda ufalme wa Mungu. Watu watasikiliza ikiwa tutafanya miujiza. Wahubiri wanasema, ukifanya hivi, utapata miujiza. Wanataka tuseme muujiza ulitokea wakati haukufanya. Wanajaribu kujitengeneza kuwa maalum monsieur afadhali kuliko wahubiri wengine wote. Oral Roberts alisema aliwainua watu 20 kutoka kwa wafu. Aliposukuma kuthibitisha, alikubali ni uongo. Wahubiri wengine wanasema malaika wanazungumza nao, wanajua siri maalum monsieur. Wengine wanasema walikwenda mbinguni na kuzungumza na Mungu. Hila hila zinafanya kazi. Watu wanaipenda. Kubwa ya uongo, watu zaidi watakuja kusikiliza. Lakini katika kitabu cha Matendo ilikuwa kinyume. Miujiza mingi ya kweli ilitokea. Lakini mkono mmoja haukujua mwingine alifanya nini. Kwenye kitabu cha Matendo hawakuzungumza juu yake, lakini katika Injili mamia ya miujiza yalitokea. Kuna hadithi maalum kwa kadha yao. Wakati mwingine Yesu alimponya kila mtu aliyekuja kwake. Yesu alisema wafuasi wake wangefanya vitu bora zaidi kuliko yeye alivyofanya. Mistari kadhaa zinasikika kama Yesu alifanya miujiza mingi na anataka sisi tufanye hivyo. Kwa nini hatuwafanyi? Imani haitoshi ni sehemu yake, lakini ni kwa nini Wakristo wa mapema hawakufanya miujiza zaidi? Wahubiri wengine wanasema wanafanya miujiza mingi. Wanasema Mungu atakufanyia miujiza ikiwa utamwambia tu afanye miujiza. Sema na upate, wanasema, lakini hakuna atakayepitia hospitali na kuponya hata nusu ya wagonjwa. Ukweli ni kwamba miujiza mingi haifanyi leo. Wale ambao wanasema wanaweza kufanya miujiza kawaida huwa inazidisha. Yesu alifanya miujiza mingi, lakini ikiwa ilikuwa kuonyesha. Kwa nini aliwaambia watu wengi waiweke siri? Je, Ndivyo wahubiri wa leo wanafanya hivyo. Ikiwa Yesu alikuwa anapinga kujitokeza, kwa nini alifanya miujiza? Katika Mathayo 20:34 Yesu hukutana na vipofu tatu. Inasema Yesu aliwapenda na akaigusa macho yao. Walipona, nao wakamfuata. Yesu aliwapenda watu. Biblia inasema Yesu alipenda umati wa watu. Alimpenda mjane ambaye mtoto wake alikuwa amekufa. Alimpenda mtu kipofu. Yesu alisimulia hadithi alipoulizwa jinsi ya kuishi milele. Msamaria alimwona mtu aliyejeruhiwa na alimpenda. Aliweka dawa kwenye vidonda na akamfunga, akamweka juu ya punda wake na kumpeleka katika hoteli na kumtunza. Hadithi zote mbili zinaongea juu ya uponyaji. Wote wanasema uponyaji unatokana na upendo. Hawatajaribu kuthibitisha chochote. Samaria hafanyi miujiza. Je, hiyo inakwendaje pamoja na miujiza ambayo Yesu alifanya? Yesu alikuwa na nguvu isiyo na mipaka. Kila kitu ambacho kilitengenezwa na yeye. Ikiwa muumba wa ulimwengu yuko hapa duniani kama mwanadamu, angefanya nini ikiwa anapenda mtu? Aliponya. Kama kawaida tu, kama Samaria nzuri. Wakati Yesu alihisi upendo, mguso wake ulikuwa wa kimiujiza, lakini anapongeza na haikosoa yule ambaye alitumia dawa, pombe na mafuta. Yesu anasema kwamba utunzaji huu wa uguzi ni mfano nzuri wa kile kinachohitajika kupata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu ilitoka kwa moyo wa upendo. Sasa, Yesu alifundisha nini kuhusu miujiza? Labda utaelewa vizuri zaidi sasa. Inatisha kidogo. Mafundisho yale yale yanarudiwa mara mbili katika Mathayo 12 na Mathayo 16. Yesu alisema ulimwengu mbaya na usio waaminifu unataka miujiza, lakini hawatapokea muujiza bali na muujiza wa Yona. Kama mafundisho mengi ya Yesu wanamficha pia. Wapentekosti sio wao peke wanaoficha ukweli juu ya miujiza. Wakatoliki na Wapentekoste wote wanapima hali ya kiroho kwa miujiza. Kuwa mtakatifu katika kanisa Katoliki lazima ufanye miujiza angalau moja. Wanasema kwamba vijiti na mawe na sanamu hufanya uponyaji wa kichawi kama maji ya miujiza ya Lourdes, sanamu ambazo zinalia na vidonda ambavyo havitokei mbali. Je, wote hutumiwa kusema kuwa Mungu yuko kanisani kwao? Wakatoliki waliweza kufundisha Wapentekosti mambo machache, lakini Yesu alisema ni nini kinachosababisha haya yote? Sema, ulimwengu mwovu na mwaminifu. Je, unaamini hivyo? Je, unamwamini Yesu? Je, unaona ni kwa nini nilisema fundisho hili ni ngumu kuamini tena miujiza kutokea? Lakini Mungu ndiye bosi, ni chaguo lake. Ulimwengu mbaya tu na usio mwaminifu unadhani miujiza itarekebisha ulimwengu.
Nusu ya pili ya mafundisho ya Yesu yatatusaidia kuelewa ulimwengu mbaya utapokea tu muujiza wa Yona. Yona alikuwa ndani ya nyangumi kwa siku 3, kama Yesu alizikwa kwa siku 3. Je, huo ni muujiza ambao ulimwengu utapokea? Je, tunawezaje kuifanya ulimwengu mbaya wa leo uamini kuwa Yesu aliinuka kutoka kwa wafu? Swali la kweli ni hili: je, tunaamini? Yona hakuwahi kumwambia Ninawi juu ya muujiza wake. Hakufanya muujiza kwa watu wa Ninawi. Aliwaambia ukweli tu. Badilisha au kufa. Ndio hivyo. Hiyo ndio tunapaswa kusema. Wanaelekea kuzimu. Ndani ya kanisa na nje ya hilo. Tunaishi katika ulimwengu mbaya na mwaminifu. Hakutakuwa na miujiza yoyote juu ya mahitaji, sio yoyote ambayo tunaweza kuambia watu juu. Muujiza huo ulikuwa tu kati ya Yona na Mungu. Hii ni sawa na yale ambayo tumejifunza kwa kuangalia miujiza katika Agano Jipya. Miujiza kutokea, lakini hauzungumzi juu yao, na zinatokea tu kwa watu ambao watamtii Yesu na au bila muujiza. Yesu anatuambia twende kuhubiri, miujiza itafuata. Fuata inamaanisha hayatokei hata baada ya kuanza kutii. Na haisemi chochote juu yetu kudhibiti miujiza. Mungu hufanya kama atakavyochagua. Ikiwa hatukubaliani, basi sisi ni sehemu ya kikundi gani? Ulimwengu mbaya na mwaminifu ambao tunaishi sasa. Haitakuwa rahisi kwa wale ambao wameamini kwa miaka ambayo inahusu miujiza. Yesu anasema kuwa fikira hutoka ulimwengu mwovu na usio mwaminifu. Wachungaji ambao hufanya maonyesho ya mambo kama haya Jumapili baada ya Jumapili. Je, mitume wa nini? Ulimwengu mbaya na usio mwaminifu. Wacha waende kuzimu bila wewe. Wacha wachukue miujiza yao ya uongo. Kamwe hawatakufundisha kutii Yesu. Kila mmoja wa wanaume hao wa miujiza ni mtume wa uongo, sauti ya ulimwengu mwovu na mwaminifu. Waache na umgeukie Yesu kabla hawajakupeleka kuzimu. Hapo ndipo wanapokwenda ikiwa hawatamgeukia Yesu. Wengi wako hawapendi kusikia hii, lakini ikiwa unaweza kuisikia, utaanza kukua kama Mungu anataka ukue. Tafadhali omba juu yake, tupa tumaini la uongo la miujiza na ushike kwa Yesu kwa mikono yote miwili. Kabla sijamaliza, nitaangalia kitu ambacho nilisema karibu na kuanza kwa video hii. Yesu alisema wafuasi wake watafanya vitu bora zaidi alivyofanya. Ahadi hii inasema tunaweza kufanya kitu bora kuliko kumwinua Lazaro kutoka kwa wafu. Tunawezaje kufanya vizuri zaidi kuliko hiyo? Fikiria juu ya hii. Je, Lazaro bado alikufa mwishowe? Na je, alibaki amekufa wakati huo? Mtu yeyote aliyefufuliwa kutoka kwa wafu katika Biblia, mbali na wakati Yesu alipofufuka.
Ilikuwa kwa miaka michache tu. Jambo moja bora kuliko kufufuliwa kwa miaka michache ni kumpa mtu uzima wa milele. Nitasema tena, fikiria juu yake. Jambo la pekee kuliko kufufuliwa kwa miaka michache, anafufuliwa uzima wa milele. Sasa angalia 1 Wakorintho 12. Paulo anasema kuna zawadi nyingi tofauti katika kanisa. Uponyaji na miujiza ilikuwa kwa Paulo zawadi mbili tofauti. Kwa hivyo labda Samaria nzuri alikuwa na zawadi isiyo ya kimiujiza ya uponyaji. Alimimina mafuta na divai kwenye jeraha. Alikuwa na zawadi ya uponyaji. Mwisho wa 1 Wakorintho 12, Paulo anasema, nitakuonyesha jambo bora zaidi. Hapa ni njia bora, bora kuliko miujiza, bora kuliko lugha, bora zaidi kuliko unabii. Huo ni mwanzo wa sura ya upendo ya ajabu ya 1 Wakorintho 13. Ikiwa nasema kwa lugha na sina upendo, mimi hufanya kelele tu. Hakuna la ziada. Halafu anasema kwamba zawadi zote za Mungu, iwe ni za kimiujiza au la, ni kama kuangalia kwenye kioo cha mawingu wakati unapona njia hii bora. Njia bora ni upendo, upendo wa juu zaidi wa Mungu. Kristo alipenda hivyo, lakini anataka tuonyeshe ulimwengu huo upendo. Sio miujiza ya ulimwengu mwovu usio mwaminifu, lakini jibu la kweli la Mungu kwa shida zetu, upendo. Nguvu ya Mungu kutubadilisha. Ndiyo hivyo, nitaiacha hapo. Unaweza kusikia zaidi juu ya hili katika video yangu inayoitwa Utawala Mkubwa. Natumai kusikia kutoka kwako na kukuhimiza ukue katika Yesu. Tafadhali niandikie na shiriki video hii na wengine. Asante kwa kusikiliza. Mungu akubariki.